Kwingineko, waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery amefanya mabadiliko katika sekta ya usalama katika kaunti zote hapa nchini. Mabadiliko hayo yamehusisha makamishna wa polisi na makamanda. Joel Mboya Kitili ndiye kaimu naibu inspekta mkuu wa polisi baada ya Grace Kaindi kustaafu. Nicholas Wambua na taarifa kamili.
Akiwa ameandamana na mkuu wa polisi nchini Kenya na mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi, Waziri Joseph Nkaissery alitangaza mabadiliko katika afisi ya makamishna wa kaunti na makamanda katika kaunti kadhaa hapa nchini.
I wish to inform Kenyans that the ministry is on course with these processes and that we shall continue to improve both our structures and modalities of operation in order to improve service delivery to our people across the entire country.
Aidha, vita dhidi ya ugaidi, pombe haramu na madawa ya kulevya ni baadhi ya vichocheo vilivyochangia mabadiliko hayo.
The Ministry of Interior is focusing attention on the following threats. 1. The increased momentum and strengthened effort to combat the threat of terrorism and the creeping threat of violent extremism. 2. Bringing an end to the menace of cattle rustling in the North Rift. 3. Enhance the already started campaign against illicit alcohol and drug trade and substance abuse.
Katika mabadiliko hayo, Joel Mboya aliteuliwa kukaimisha wadhifa wa naibu mkuu wa polisi baada ya Grace Kaindi kustaafu katika mwaka wake wa 60. Lakini swala hilo sasa limechukuliwa kwa uzito, ikidaiwa kuwa alifaa kuridhiwa na afisa wa kike kuzingatia usawa wa kijinsia jinsi inavyoelekeza katiba ya Kenya.
As it stands now, obviously, there is no very senior woman police officer, and therefore that position cannot be left vacant.
The Commission, in pursuit of its mandate, sat down and received a proposal from the Inspector General, which proposal was subjected to discussion, and the Commission agreed with the name that was proposed.
Kavuludi anasema kuwa ni baada ya majadiliano katika tume ya huduma kwa polisi ambapo tume hiyo ilipitisha jina la Joel Mboya kisha kuidhinishwa na rais.
The person who is appointed will act until the position is substantively filled. The Commission has embarked on the process of carrying out the substantive filling of that position in accordance with the law.
Upande mwingine, Martin Kimani aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa kitengo cha kupiga vita ugaidi. Maafisa hao wapya watatakiwa kuripoti katika afisi zao mpya kabla ya Jumatatu wiki ijayo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.